Kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana vijana wa Dar es Salaam ambao nakiri kwa dhati ya moyo wangu kwamba wazo hili limetoka kwao. Walichokifanya kwetu sisi kama wazee wao wa mji ni kwamba namna gani tunaweza tukawasapoti zaidi katika mawazo yao ili kuweze kutuzalisha jambo ambalo ni jema zaidi. Kwa hiyo tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2026 tunakusudia sasa kuwa na IST Festival, lakini malengo yake makuu ni kitu gani? La kwanza, mtakumbuka kwamba Dar es Salaam tumemaliza masuala ya uchaguzi, lakini zaidi pia tumeingia mwaka mpya, na kwa mantikio hiyo ni staili mojawapo ya kuanza kufungua mwaka mpya mwaka 2026. Lakini jambo la pili ni hamasa pia kwa vijana mbalimbali na hamasa kwa wote wanaomiliki IST. Tuna zawadi za zaidi ya milioni 100, na kwa mantikio ni kwamba kwa wale wote ambao watafanya vizuri, tumekushapanga pia na ofisi zetu kwa kusaidiana pia na vijana, hatutaogopa wala tutasita kumuongezea mtu IST mpya kwa mazoezi au kwa kazi ambayo atakuwa ameifanya kwa siku hiyo. Lakini hiyo namba mbili, IST Festival itaambatana matukio mengineyo. Kutakuwa kuna matukio hapa mbalimbali ya kujiachia, ya kufurahia, lakini zaidi pia tunazungumza na JKCI, hospitali kubwa ya moyo, ambao pia ni miongoni mwa watu ambao watafadhili pia jambo hili, ili kuwe pia na angalau session ya madaktari bingwa wanaoweza pia kushiriki kuchunguza afya za baadhi ya watu ambao watafika katika maeneo yetu. Kwa hiyo ieleweke kwamba IST Festival cha kwanza ni Dar es Salaam kufurahia na watu wote, na baada ya muda mfupi tutakuja kutangaza ruti, magari yataanzia wapi kuelekea wapi, itakuwa ni muda gani na mwisho wa siku itakuwaje. Mwisho kabisa, ndugu waandishi wa habari wote, nafahamu mna viongozi wenu katika kujadiliana mambo yote haya ya msingi likiwemo hili la IST Festival, na kusudia kukaa na waandishi wa habari, sio kule kukaa tuko kuzoea, kwa maana tunakutana kwa dakika moja tunaachana. Hapana, nataka mchague hoteli ili mnywe, ili tule, ili tufurahie. Mshauri mkuu wa mkoa namna anavyopaswa kuongoza mkoa kwa kipindi cha mwaka huu wa 26, ili kutokuleta malalamiko kwa watu, maana nyewe mnatembea sana, mnasikiza watu wanachokizungumza, tuchukue dukuduku zao tuweze kutekeleza. Waandishi wa habari ni kioo, lakini waandishi wa habari ni mdomo kwa watumishi wa umma na kwa wale watu ambao sio watumishi wa umma. Karibuni tarehe 14 mwezi wa pili IST Festival, ili tuweze kushiriki. Leta IST yako, piga jaramba lako, ukiibuka mshindi wa kwanza unaibuka na IST yako au utaibuka na fedha zaidi ya milioni 100 ambazo tumezipanga kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washiriki wote.
Mheshimiwa, nikushukuru kwamba kijana anaweza akaja na gari yake, lakini kwa maana kama ameipimpi vizuri, tutakuwa na ruti hapa kidogo, shoti ya kushindana kidogo, na mshindi atapewa gari nyingine. Hiyo nimeipenda, lakini pia tutakuwa na nyama choma bure siku hiyo, kwa sababu hiyo ni party. Yaani imekaa mashindano kufurahia kama mkuu wa mkoa alivyosema ni party. Kwa hiyo nyama choma kwa wana Dar es Salaam na Watanzania wataotokea sehemu nyingine wote kuja hapa Coco Beach, nyama choma itakuwa ni bure kabisa. Umeelewa? Kwa hiyo njoo, lakini ikumbukwe pia ni siku ya wapendanao. Kwa hiyo katika hii milioni 100 mkuu wa mkoa umeizungumza, napenda pia na mimi nichomeke hapa hapa kwa wapendanao ambao watapendeza kapo, kama watavaa nguo zimefanana au watapendeza watapata zawadi.
Tarehe 14. Sawa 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 sawa.
Tutaangalia ni zawadi gani. Kwa hiyo tutaangalia, tunatangaza kila tunapoelekea kabla ya kufika tarehe 14, tutaangalia sasa couples watapata nini, watu nake ni siku ya wapendanao.
Kwa watu wajifunze kuwa romantic.
Kwa hiyo sasa Watanzania wote, hii ni fursa kwenu, tuje tupate, lakini cha msingi tutakuwa na burudani ya wasanii wa aina tofauti tofauti, singeli, la taarabu, bongo flava, yani ni party siku hiyo. Kwa hiyo IST Festival imejumuikwa na mambo mengi mengi.